Imeelezwa kuwa ishu ya beki wa Simba Mkongomani Henock Inonga kusalia ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao inazidi kuwa finyu baada ya timu mbili za Waarabu kumfungia kazi kuisaka saini yake. Inonga alifanya vizuri katika michuano ya AFCON iliyomalizika Februari 11 mwaka huu nchini Ivory Coast, akiitumikia DR Congo iliyomaliza nafasi ya nne huku akicheza mechi sita kati ya saba. Klabu zinazotajwa kuwania saini ya beki huyo ambaye alijiunga na Simba Agosti 15 mwaka 2021 huku mkataba wake ukitarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka 2025 ni FAR Rabat na RS Berkane zote za nchini Morocco. Mmoja wa mabosi kutoka Simba amesema kuwa ugumu umeongezeka kwa kiasi katika kumwongezea mkataba beki huyo baada ya Berkane na FAR Rabat kuonekana kuhitaji saini yake katika usajili wa msimu ujao, huku juhudi za kumbakisha zikiendelea kutokana na kocha mkuu Benchikha kuhitaji abaki. Na nukuu maneno yake: "Ugumu umeongezeka katika kumbakisha Inonga kwa ajili ya msimu ujao ni baada ya klabu kubwa kutoka nchini Morocco ambazo FAR Rabat na RS Berkane kumhitaji, lakini licha ya ugumu huo, uongozi umepanga kupambania kuhakikisha wanambakisha Inonga ambaye ni kati ya mabeki bora katika ukanda huu wa Afrika kwa sasa," alisema bosi huyo. Ahmed Ally ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Simba alipoulizwa kuhusiana na hilo alisema kwa kifupi kuwa Inonga ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba, kwa sasa hatuna mpango wa kumuuza.